Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewaomba raia wa Rwanda kuisamehe Ufaransa kwa mapungufu yake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Katika ziara mjini Kigali, alisema Ufaransa haikusikia onyo zilizotolewa, lakini akasisitiza kuwa haikuhusika katika mauaji. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema matamshi ya Bwana Macron yalikuwa ya thamani zaidi kuliko yeye kuomba radhi kwamba yalikuwa ya kweli. Yves Bucyana anayo taarifa hii.
Ni mwangwi wa wimbo wa taifa la Ufaransa ukichezwa mjini Kigali. Hii ilikuwa safari ya kwanza ya Rais Emmanuel Macron nchini Rwanda, rais wa pili tu wa Ufaransa kutembelea Rwanda tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Kisha Bwana Macron akaelekea kwenye kituo cha makumbusho ya mauaji hayo cha Gisozi ambapo wahanga 250,000 wamezikwa. Na hapo ndipo rais wa Ufaransa alitoa hotuba yenye umuhimu kutambua kwa mara ya kwanza jukumu la Ufaransa katika mauaji ya kimbari.
En s'engageant dès 1990,
Kwa kuhusika kutoka mwaka 1990 katika mzozo ambao hakuihusu, Ufaransa haikusikiliza sauti za walionya ama kuona ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia yaliyokuwa tayari yanaendelea. Ufaransa haikuelewa kwamba kwa kutaka kuzuia mzozo au vita vya wenyewe kwa wenyewe iliunga mkono utawala uliokuwa unatekeleza mauaji ya kimbari.
Ripoti ya uchunguzi uliofanywa na jopo la Wafaransa lilihitimisha kuwa mtazamo wa kikoloni ulifumba macho rais wa Ufaransa wakati huo Francois Mitterrand, na kwamba ilikuwa na jukumu kubwa kwa kutotambua uhalisia wa mauaji ya kimbari yaliyotekelezwa na serikali ya Kihutu iliyokuwa inaungwa mkono na Ufaransa.
avec humilité et respect, à vos côtés, ce jour,
Kwa hiyo, kwa unyenyekevu na heshima, nimetambua jukumu letu.
je viens reconnaître nos responsabilités.
Uwajibikaji ndio, lakini bado Ufaransa haijaomba radhi, lakini inaomba msamaha.
Seuls ceux qui ont traversé la nuit
Wale tu ambao walipitia usiku wa mauaji ndio pengine wanaweza kuisamehe Ufaransa na kutupatia zawadi na sisi wenyewe kujisamehe.
pardonner, nous faire le don alors de nous pardonner.
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Hata hivyo, Emmanuel Macron anasisitiza kuwa vikosi vya Ufaransa havikuhusika katika mauaji. Kundi la manusura wa mauaji ya kimbari limesema kuwa linasikitishwa na hatua ya Ufaransa kukosa kuomba radhi moja kwa moja.
Se souvient des Français qui allaient sur les barrières, qui traversent avec les extra, qui les aidaient à distinguer les
Tunakumbuka Wafaransa waliokuwa kwenye vizuizi ambao walishirikiana na waliokuwa jeshi la Rwanda na ambao waliwasaidia kutofautisha kati ya Watusi na Wahutu.
C'est très,
Hatuwezi tukasahau kwa urahisi hivyo, na tunataka tuseme ukweli, walihusika na walisaidia.
facilement. Il faut être clair. Ils ont participé, ils ont aidé.
Ni wakati sasa wa kuomba radhi bila kuzunguka.
C'était le moment de pardon, clairement, sans passer à gauche, à droite.
Lakini Rais Paul Kagame ameipokea vizuri hotuba hiyo.
This was a powerful speech.
Hii ilikuwa hotuba yenye uzito na yenye maana ya kipekee kwa yanayoendelea sasa,
Now and which will resonate
na itavuma hata nje ya Rwanda.
beyond Rwanda.
Maneno yake yalikuwa ya thamani kubwa kuliko kuomba radhi.
His words were something more valuable than an apology.
Ziara hii ya Rais Emmanuel Macron hapa Rwanda inaashiria hatua ya mwisho ya mapatano baina ya Ufaransa na Rwanda kuimarisha uhusiano baada ya miaka 25 ya mivutano ya kidiplomasia. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015, Ufaransa itaweza kumtaja balozi wake mpya nchini Rwanda.
Ni taarifa yake hiyo Yves Bucyana. Na kujadili zaidi suala hili tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya bara la Afrika na mwandishi wa habari nguli Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Jenerali. Bila shaka kama wasemavyo wengine ni hatua ya kihistoria, ila imedhihirika kama ulivyosikia wengine ambao walinusurika hawajaridhika.
Na ni kweli hii ni hatua ya kihistoria. Hiyo ni kweli, kwa sababu kwa muda wa miaka yote hii tangu mwaka 94 Ufaransa na Rwanda hawana uhusiano mzuri, na hali ilizorota sana mpaka ikawa hakuna hata uwakilishi wa kibalozi. Sasa nadhani wote wawili Macron na Kagame wangependa wafunge Wafunge pazia katika sura hiyo ya historia yao, na wote watafute faida ambazo zinaweza kupatikana kutokana na mashirikiano makubwa zaidi kati ya Rwanda na Ufaransa.
Tutazungumzia kuhusu faida. Kumekuwa na tafsiri pana hapo, manake Rais Macron wengi wanaamini ameomba msamaha lakini hajaomba radhi. Ina maana gani hiyo?
Maana yake ni kwamba anasema kwamba Wafaransa hawakushiriki katika mauaji yenyewe, isipokuwa walionyesha udhaifu katika kumuunga mkono Habyarimana na serikali ya Wahutu waliokuwa madarakani kwa wakati ule. Kwa hiyo ameweka kidogo kama tofauti kati ya kuomba msamaha na kuomba radhi. Kuomba msamaha ni kama vile kusema kwamba hatukufanya mambo ambayo tungepaswa kuyafanya kuzuia hali iliyotokea na watu kuuawa kwa kiwango kile, lakini sisi hatukuwa wauaji. Nadhani ndio maana yake. Ni maneno ya kidiplomasia ambayo bila shaka Elysee, maanake ikulu ya Paris, itakuwa imeyapanga makusudi kabisa ili kutoachana sana na sera ya Ufaransa ya miaka mingi kuhusu nchi ya Rwanda na nchi nyingine ambazo zinaitwa Francophone.
Unahisi kwa nini Rais Kagame sasa hivi baada ya kama ulivyosema awali miaka mingi amekuwa hawana uelewano na Ufaransa, kwa nini sasa hivi ameamua haya basi ngoja tusameheane tuendelee? Nini hasa ambacho anatarajia?
Mimi nadhani Rais Kagame amepata sehemu kubwa ya kile alichokitaka. Kwanza alitaka Wafaransa wakubali kwamba walikuwa na lawama fulani katika mauaji hayo. Sasa wamekubali wao wenyewe, mamlaka za Kifaransa zenyewe zimekubali kwamba ni kweli kulikuwa na matatizo na Wafaransa walihusika sana katika kumuunga mkono Juvenal Habyarimana. Sasa na yeye angependa vile vile kuendelea mbele kuangalia sura mpya za uhusiano kati yake na Ufaransa, kwa sababu bila shaka wote wawili wanaona ziko faida, kuna manufaa fulani. Wao wangependa kupata Rwanda, wangependa kupata ushirikiano mkubwa wa kiuchumi na kadhalika, na Wafaransa wangependa kuwa na uhusiano mzuri zaidi wa Rwanda, Kifaransa kifundishwa tena, wampeleke balozi na kadhalika. Tusisahau kwamba leo hii mkuu wa shirika la Francophonie, nchi zinazozungumza Kifaransa duniani, ni mwanamama kutoka Rwanda, Louise Mushikiwabo. Kwa hiyo Rwanda ina nafasi katika jumuiya ya watu wanaozungumza Kifaransa, ingawaje Rais Kagame mwenyewe Kifaransa chake ni kama changu kidogo, lakini wana nafasi kubwa sana katika jumuiya hiyo. Kuna manufaa ambayo watapata bila shaka katika ushirikiano wa kiuchumi na kibalozi na kitamaduni. Wote wawili wananufaika.
Shukran sana. Shukran sana. Ni Jenerali Ulimwengu huyo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika na mwandishi wa habari nguli.